Katika toka umeanza kufanya mitindo, ni hela gani nyingi ambayo ushawahi kuipata kwenye show na ilikuwa ni kiasi gani?
Siwezi kusema kiasi, lakini tangu nimeanza hii industry ya modeling nishai kufanya tangazo moja ambalo nilikuwa napita njia tu, nikaitwa, njoo kuna casting hapa. Nikaenda, nimeenda pale, nikaambiwa niandike jina, nikapiga picha, nikaondoka. Kaendelea na mambo yangu, maana nilikuwa mpita njia. Lakini baadaye nikaja nikapigiwa simu, naenda kule nakutana na wazungu bwana. Kukutana na wazungu, nikapewa mkataba, nikasaini kilo zangu za kutosha. Sio kilo, M zangu za kutosha. Alafu baada hapo hata tangazo sijawahi kuliona, nilikuja tu kuambiwa tangazo sio la Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo nilifanya na nikalipwa hela nyingi sana.
Inaweza kawa kwenye kuanzia milioni 2 mpaka 5, tuweke hivyo. Ni 2 mpaka 5 mpaka katikati.
Huko juu.
Au zaidi ya 2 mpaka 5.
Yaani ni zaidi ya huko. Ilikuwa hela nyingi kweli na haijawahi kutokea tena mpaka leo. Sijawahi kula hela nyingi hivyo.
Unanisuta.
Hapana, sikusuti, naongea ukweli. Yeah, ni kitu ambacho niliwahi kufanya ninajivunia, afu ndo ilikuwa ndo bado ndo mpya mpya, yani bado mgeni mgeni. Yeah.
Wanasemaga kila kuku na watoto wake. Ukija kwenye upande wa designers, kila designers anakuwaga na modo wake. Haikukeri?
Mimi hainikeri kwa sababu najua kwamba mimi naweza. Nikikosa leo hapa huku nitapata. Alafu hicho kitu watu wanasema tu kwamba kila designer ana modo wake, sijui nini na nini, lakini mimi siamini sana hicho kitu, siamini. Anaweza akawa na modo wake, lakini labda atakuwa mmoja. Na sio modo wake kwamba ni favorite yake, sawa? Labda mmoja. Kwa hiyo katika wale wanne watatu atakaoongeza, kwa nini wewe ukose? Tia juhudi. Jiulize huyu anapenda nini? Ah, kumbe anapenda mtu fulani anavyotembea. Jitahidi tembea zaidi yake. Basi itakusaidia tu, utakuwa unafanya. Kitu kingine, models wasio wanakubali kukatishwa tamaa. Unaenda kwenye casting, mtu anakuambia designer friend ukaita casting, ana models wake, nenda uone utochaguliwa. Yeah.
Sasa tukija huku huku kwenye designers na modo wao.
Hamna kitu kama hiko. Hamna designer na modo wake. Sisi wote models wao na wao ni madesigner wetu.
Katika madesigners wahenga wakina Lemtula, Mustafa Snali, Martin Kadinda, wewe ni mtu gani, designer gani ambaye ukifanya naye kazi kiukweli ni waga una enjoy sana?
Yaani hao ulionitajia wote mimi na enjoy nikifanya nao kazi kwa sababu nimeshawahi kufanya nao kazi.
Ambao sija
Pia na enjoy.
ambao ni kina nani?
Na enjoy, siwakumbuki, madesigner ni wengi sana. Kuna wakina Nelson, kuna wakina Kurwa, kuna wakina Mgombelwa. Yaani wengine hata wewe huwafahamu. Wote mimi nikifanya nao kazi na enjoy kwa sababu ninafanya kile kitu ninachokipenda. Unajua ili uenjoy lazima ufanye kitu unachokipenda kutoka ndani ya moyo wako. Lazima utaenjoy hata kama kibaya, jitahidi ukifanye kiwe kizuri. Unajua designer anaweza akakupa nguo ukaiona mbaya mbaya, lakini the way utakavyotembea nayo kwenye stage, wewe ndio utakayesababisha ile nguo ionekane mbaya au nzuri. Yes.